Kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji ameahidi kwamba bado anawasaka mameneja wakuu wengine ambao walihusishwa na sakata kwenye shirika la bima ya afya ya kitaifa NHIF pamoja na kampuni ya mafuta nchini KPC. Wakati huo huo, katibu kwenye ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Dorcas Oduor akitetea uteuzi wa wakili na msomi Khawar Qureshi kufanya kazi humu nchini.
Kwenye kongamano la mawakili mjini Naivasha, Noordin Hajji alikabiliwa na maswali kuhusu kukamatwa kwa watu mashuhuri hususan siku za Ijumaa.
I've taken issue about that question itself. When young people, and you know, for a long time in Kenya, si msako ilikuwa inafanywa Fridays. So why is it not an issue? Because some high-ranking individuals are now being arrested on a Friday. Suddenly it's an issue.
Usemi wake ukijiri baada ya taarifa za kukamatwa kwa Joe Sang, meneja mkurugenzi anayeondoka wa kampuni ya Kenya Pipeline na afisa mkuu mtendaji wa zamani wa bima ya taifa ya afya NHIF kuhusiana na madai ya ufisadi. Hajji akiahidi kuwa shoka bado analitembeza.
For the prosecution of persons involved in corruption at the NHIF and the Kenya Pipeline Company. And as we speak, arrests are going on, and we shall arraign them in court on Monday.
Wakati huo Hajji na katibu kwenye afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Dorcas Oduor walitetea uteuzi wa msomi na wakili wa Uingereza Khawar Qureshi, hususan kushughulikia kesi ya ufisadi kwenye idara ya mahakama kama inayomkabili naibu jaji mkuu Philomena Mwilu.
Imekuwa kwa ajili ya mambo ya ufisadi ndio hii imeletwa. Manake wamekuwa wakifanya mbeleni hawa watu kutoka Uingereza na nchi zingine hapa Kenya.
You are taking up a case, but you're still appearing before this person, and supposing the person is acquitted, you will still have to appear before that person. Nobody would want to jeopardize their practice.
Mseto wa kibarua kinachomkabili Hajji kinahusiana na mashtaka ya ufisadi na ufujaji wa fedha za umma. Sakata za punde zikitanda kutoka mashirika kama NHIF, Kenya Pipeline na NYS, ambapo washukiwa na benki kadhaa wamo matatani kwa kushughulika na fedha zinazodaiwa kuwa matunda ya ufisadi. Mark Namaswa, KTN News.